Hii ni siku njema ya kujifundisha more about deliverance, na haswa katika ibada zetu za katikati ya wiki ndizo huwa tunafundishana more about deliverance. Praise the name of Jesus. Na leo nataka kufundisha several steps are necessary to have your successful deliverance freedom from bondages. Praise the name of Jesus. Ya kwamba kuna zile hatua ama kuna yale matakwa ambayo ni muhimu sana wakati unajiandaa kuingia katika process ya deliverance yako. Praise the name of Jesus. Yale mambo ambayo ni muhimu wakati unaingia katika season ya kuwa delivered from bondages. Praise the name of Jesus. When I define the word bondage, bondage inamaanisha ya kwamba ni kifungo ambacho umefungwa ukaingishwa na shetani kupitia his satanic spiritual manipulation. Praise the name of Jesus. One, when I define bondage, it means you are a slave. It's slavery. You don't have freedom. Praise the name of Jesus. Freedom of thinking. Hauna ile freedom ya kutokufikiria. Before you make a decision, kuna wengine wana make decision on your behalf, na hizo decision wana make ni decision zinakuingisha katika bondage ama utumwa. Praise the name of Jesus. Jambo ile ingine ni captivity. Unaingia katika ule utumwa. Utumwa ni njia ingine ambayo unakuja inaleta mpaka addiction. Unakuwa katika utumwa wa pombe, unakuwa katika utumwa wa kuongea uongo, unakuwa katika utumwa wa masturbation, lesbianism, homosexuality, all manner of sexual perversion. Praise the name of Jesus. Inakufanya wewe ni mtumwa, na wakati wote unafanyika mtumwa, wewe hauna ile haki ya kujitawala, hauna ile haki ya kutembea na uwezo wa raha ya freedom. Praise the name of Jesus. Jambo jingine about bondage, unakuwa imprisonment, yani ni kama uko katika kifungo jela fulani. Sijui kama ushaiona hawa watu ambao wanakuwa addicted, wanakuwa na addiction ya pombe. Kabla mtu hata ashike hiyo kitu, unaona anatetemeka. Yeye ako katika jela ya pombe, amekamatwa, amefanywa mtumwa. Praise the name of Jesus. Jambo lingine ni ya kwamba unakuta ukishawekwa katika hiyo jela ya huo utumwa, unapewa kifungo. Praise the name of Jesus. Unakuwa sentence katika kuserve kifungo fulani. That's why John chapter 10 verse number 10 inasema ya kwamba mwizi hakuji kwa ajili ya kitu kingine ila aibe, aharibu, afanye nini tena, aue. So unakuta wakati shetani anakuweka katika kifungo, anakuwekaga katika kifungo chake, katika jela yake, una serve mahali pale kama mtumwa. Kila mfungwa hanaga freedom mpaka ya pesa. Kila mtumwa ama kila mfungo hanaga mtu ambaye ukifungwa jela hauna freedom of movement, hauna freedom of life. You cannot make decision on your own. You cannot make decision. There is no growth in your life. Maana mtu akiwa katika jela, no development huwa inaonekana katika maisha ya huyo mtu. So the reason unaona your life haina growth, maana mtu akiwa katika jela hanaga growth. Huwezi kuwa uko jela na unanunua gari. Huwezi kuwa uko jela Unakula vizuri. Huwezi kuwa uko njera na ati uko na mke wako ama na mume wako huko ama na watoto wako huko. Njera ni mahali ambapo pako na hofu. So kuna mtu unanisikia, maisha yako imejaa hofu. Kuna mtu unanisikia, maisha yako haina growth. There is no progress in your life that you can count on. There is no growth in your life that you can tell us that I have achieved this. Because wakati uko in prison, hauwezi grow katika financially, economically, psychologically, socially, even in spiritually. There are so many things. Na this today, siku ya leo, kuna watu wengi wamefungwa na hizi vifungo vya bondage waliwekwa na shetani. Praise the name of Jesus. Jambo moja, ukitaka kufunguliwa, if you want to enjoy the totality of the deliverance of God in your life, one, lazima uwe ni wewe ni mtu mwenye ako na ukweli na ukweli kamili ambao ndio ukweli wa neno la Mungu. Praise the name of Jesus. Ambao huwa inaletwa na understanding the word of God. When uko na clarity of understanding the word of God in your life, that word of God huwa inakuletea urahisi wa maisha, ukuelewa kwa mambo. Praise the name of Jesus. 1 John chapter number 8 verse number 32. Inasema aje? John 8:32. And you shall know the truth, and the truth shall make you free. So the moment you know the truth, the truth of God, which is through the word of God, that is the time unaanza kuenjoy the deliverance ya Mungu. Praise the name of Jesus. So, if uta enjoy, my brother, my sister, the sweetness of the deliverance ya Mungu, ile kitu itakusaidia kuwa na a very successful deliverance in your life. It is the time you will understand the word of God. Praise the name of Jesus. Wakati utakuwa na good understanding of the word of God. Psalms 119 verse 105. Psalms 119 verse 105. The Bible says, "Thy word is a lamp unto my feet and a light unto my path." Lamp or a candle huwa zinaleta nini? Huwa zinaleta mwangaza. So when you have a clear understanding of the word of God, then you start living as the word of God it is. And uanze kunena the word of God in your life. Kwa mfano, what does the Bible says? Unapopatwa, unapojikuta katika bondage ya magonjwa, the Bible says that alifanya nini? Through the stripes that Jesus, zile viboko Yesu alichapwa, tulifanya nini? Tuliweza kupewa uwezo wa kufunguliwa katika magonjwa. So wakati uko mgonjwa, when you speak that word, if the word of God has a power to give us deliverance. The word of God is God himself. The word of God is the power of God. The word of God, it is the anointing ya Mungu. One thing we know about the anointing, the Bible says in the book of Isaiah chapter 10, verse number 27, that the anointing will break the yokes. So the work of the anointing, it is to break the yokes. Yokes of failure, yokes of frustration, yokes of depression, yokes of curses. When the word of God comes in your life, it has power to break all manner of yokes. Praise the name of Jesus. So the word of God is the right, brings right in our life. Light ya hata sisi wenyewe kujielewa. Right kama gani? Unakuta uko katika maisha kama sasa hivi economy watu wanasema ni mbaya, hauna rafiki wa kukusaidia, hauna mtu unaweza lilia. What does the word of God says such a time like this? 1 Jeremiah chapter 1, Jeremiah chapter number 29 verse 11 inasema aje? Mawazo ambayo ninakuwazia. Huu Mungu kuna mawazo anakuwazia. Mawazo ambayo ninakuwazia ni mawazo mema, yako na future. Praise the name of Jesus. So wakati unapoelewa ya kwamba Mungu anakuwazia mawazo mema, all fears, all worries za kesho, maana anasema katika hayo mawazo kuna kesho, kuna future. So mambo ya kuogopa maisha haya yatanipeleka wapi? Maisha haya ninaelekea wapi? Miaka imefika 40, miaka imefika 70, miaka imefika 30. Where am I heading to? When unapoelewa ya kwamba there is someone somewhere holding your tomorrow, keeping your tomorrow, and there is someone who is preserving you for tomorrow. That time, that right, hiyo mwangaza wa kuunderstand maisha yangu siko mimi peke yangu, kuna mwingine anaitagwa Mungu na tuko na yeye katika hii safari ya haya maisha. So the worries of tomorrow, the anxiety zenye huwa zinasumbua mtu, the curiosity zenye huwa zinasumbua mtu about tomorrow, zenye huwa zinafanya unakosa usingizi, unakosa amani, unaanza kudevelop magonjwa, hizo vitu zote zinaondoka na Mungu anaanza to take care of your life through his word. Praise the name of Jesus. The other thing is that nimesema unapokuwa na clear understanding of the word of God, unaanzaga kuenjoy the breakthrough, the successful of deliverance in your life. So deliverance number one katika maisha huwa inaletwa na nini? Na the word of God. Praise the name of Jesus. Hiyo ingine nayo ni examining yourself through the word of God. You start examining yourself. You examine, am I living according to the word of God? Am I living according to the faith of God? Praise the name of Jesus. When you start examining your life, you examine your life, yale maisha ninaishi yanaambatana na neno la Mungu. My relationship mimi na watu, yale maneno ninaongea. Colossians inasema aje? Colossians chapter 3 inasema aje? Chunga maneno unayoongea kwa watu. Wacha maneno yako ikuwe yamechungwa kama maneno yako na chumvi mzuri. So how do you relate with the people katika maneno yako? Uhusiano wako na watu, unapofanya biashara yako, unaambatana na neno la Mungu. Psalms chapter 1 verse 1 inasema aje? Blessed is the man, kubarikiwa ni yule mtu ambaye hufanya nini? One, hakai katika counsel ya wenye dhambi. So unapo examine yourself, angalia relationship yangu na Mungu na watu ikoaje? Ninakaa katika vikao vya wenye dhambi. Wakati wenye dhambi wako katika mambo zao, wakifanya dhambi zao, mimi kama mwenye haki ninahesabiwa pamoja na wao. Huwezi kuwa zile nyimbo wenye haki wanasikiza. Mungu ametupatia waimbaji wa kuimba nyimbo zinazomtukuza Mungu. You cannot tell us that you are a Christian. Thank you. You cannot tell us that you are a Christian at the same time zile nyimbo unasikia wakati wetu wa dunia wanakonfortiwa na nyimbo za Mugithi, na wewe unakonfortiwa na hizo nyimbo ati juu ni za mataro. Sisi mashauri yetu inatokanaga na neno la Mungu. Mashauri yetu haitokanagi na nyimbo za dunia. Come on, praise the name of Jesus. So when you start examining yourself, unaishi kulingana na Mungu. Mawazo yako, unasikiza mawazo yako, yani unaangalia maisha yangu ina reflect. When I'm telling people I am born again, do salvation that I'm claiming to have, does it reflect Christ kwa watu? Watu wanaweza testify na fulani ameokoka, Na kweli hivyo fulani anatuambia ameokoka, kweli tunajua ameokoka. You need to examine yourself. Am I living a righteous life? Huwezi kuwa you are telling us ati pastor, ninasumbuliwa na ndoto za manyoka, ninasumbuliwa na ndoto za watu waliokufa, ninasumbuliwa na watu wakininyonga, wakinikujia, wakinipeleka kwa kaburi. Na zile movie unaona ni movie za horror. You cannot be feeding your spirit na movie za horror, young men. You cannot be feeding yourself na movie za horror. Then you expect ati spirit yako haitaja. Last month you are watching horror movies. This month you are watching Jackie Chan. Kwa nini utakuta katika ulimwengu wako wa ndoto utakapoingia mapepo haya uliojaza moyo wako nayo, mbona haitakuvamia? Unatuambia hapa, pastor, ninasumbuliwa na ndoto za niki have sex, watu wananirape katika ndoto. Na the same time wewe katika video zako zenye unawatch zile movie wewe huona ziko na about sexual perversion. Kwa nini hautaharasiwa na hayo mapepo? So kama utaishi maisha iko na freedom, my brother, my sister, lazima you start examining yourself. Am I living a rightful life? Am I living a life that is pleasing God? A righteous life, that a life that does not have accusation, that the accuser of the brethren cannot accuse me because he has no legal ground in my life. He has nothing that he can claim that belongs to him. Yesu akasema ya kwamba I have examined myself. I have done a good examining of my life, and I have noticed and I have seen that the accuser of the brethren, he has nothing he can accuse me for. Wewe uko kazi, umeajiriwa na serikali, lakini hautaki kupata mshahara clear, hautaki kupata pesa clear, umejaa hongo mahali pote ulipo. Kwa nini shetani hatapata nafasi ya kuaccuse pesa zako? Kwa nini shetani hatapata nafasi ya kuaccuse your health? Wewe, you don't want to live a righteous life, my brother. Your work is mingling. Kila msichana, you are seducing every lady, you are seducing every man. Kwa nini hayo mapepo ya kunajisiwa usiku? Kwa nini mapepo ya homosexuality? Kwa nini mapepo ya lesbianism? Kwa nini mapepo ya gayism and masturbation? Kwa nini hazitakusumbua? Zitakusumbua maana unaenda kwa territory zao. Hawezi enda mahali kuna kichinjio halafu ukae hapo na ukose kutoka na tone la damu. Hawezi enda mahali kuna pakwa rangi na uweze na ukose, hautakosa tone la rangi moja. Come on, are you getting what I'm trying to say, church? So if you will enjoy the totality of the deliverance ya Mungu, ni wakati you will start examining yourself. Am I living a rightful life as per the word of God? Hiyo ingine nayo ni tumesoma, that is First Corinthians, 2 Corinthians chapter number 13 verse 5. 2 Corinthians chapter 13 verse 5. What does it say? Examine yourself as to whether you are in faith or you are out of faith. Even eating. The Bible says even when you eat and you eat out of faith, you are doing a sin. Eating. When you are eating and you are eating out of faith, you are doing a sin. Wale watu natembea na wao, wewe unasemaga umeokoka, lakini marafiki wako hawajaokoka. Zile story mnaongea na wao ni vyenye alichukua bwana ya wenyewe, vyenye amelipiwa saruni na bwana ya mtu, vyenye amenunuliwa gari na mume wa mwingine, vyenye anasponsiwa na mama shuga mahali fulani. Then you tell me ya kwamba haya mapepo haitakuvamia. Utajikuta imani yako umetoka katika imani. Na that's why today we have so many people with different faith. Imani ya Mungu ni moja. Kama Mungu amesema one wife for one man, hata ukuwe wewe ni bishop ama akibishop, the Bible says if a man desire to become a bishop, Let him be of one wife, not two wives, no side chick. So if you are desiring that word, desiring the work of God, the Bible says, if a man desire to be a bishop, the word bishop means the overseer of the work of God. If you are desiring to serve God, if you are desiring to do things that will please God, then jua hii ufalme iko na masharti yake. Hii ufalme iko na imani yake. Hii ufalme iko na mambo yake. Hii ufalme tulikuja sio ya kuambianaga tu Bwana asifiwe, haleluya. You cannot tell us you are a president na una accusiwa na bloodshed. You cannot tell us wewe ni kiongozi una accusiwa na wizi. And then you tell us Bwana asifiwe. Your faith is not biblical faith. Bible inasema hivi ya kwamba let him be of no blame. Ukuwe wewe ni mtu hauna dosari, hauna any blame. People are not accusing you. Praise the name of Jesus. The other thing is that Lamentation chapter 3 verse 40. Let us search out and examine our ways and turn back to the Lord. Kama tutaenjoy the freedom of God, kama tutaenjoy the breakthrough ya Mungu ndani ya maisha yetu, either financial, marital, either whatever breakthrough that you are seeking from God. One, breakthrough yote hukuja wakati neno la Mungu liko sawa na maisha yetu, na sisi tuko sawa na maisha ya neno. You cannot bend the word of God. You bend for the word of God. You cannot bend the word of God at you bend neno la Mungu so that likufavor. The word of God does not favor. The word of God stand katikati. It's either you're on my side or you're on the side of the world. Examine your faith. What does the faith says about dressing? Dressing. What does the word of God says concerning dressing? You cannot be a lady and you are coming to, unasema unaenda kumwabudu Mungu, umevaa ka skirt kamefika hapa. Kwa nini maroho ya immorality haitakusumbua? Kwa nini wadugu watakamatwa na maroho ya immorality na usherati? Hata vyenye unavaa, dress in a way that dressing yangu inamtukuza Mungu. Nikiinama hivi kuna vitu zinakwaza watu huko. Ninaposimama hivi nikiwa dada, kifua changu kikoaje? Ninakwaza wadugu. Nikiinama hivi kutoa sadaka ama kuombewa, kifua changu na vyenye ninavaa inakwaza watu. Wadugu the same time. Angalia vyenye hata wewe unavaa. Praise the name of Jesus. The other thing, accepting, agreeing the position you are now. If utaweza kufunguliwa, ni lazima ukubali, you agree, you accept that I'm in this position now because of the sin that I committed or my forefathers they committed. That's why we are in this situation. Nehemiah chapter 1. Nehemiah akiomba, akiongoza, akifanya maombi na maombezi, because Nehemiah kuna mahali ana reflect uso wa intercessor. Anapoomba chapter 1 of Nehemiah, chapter 2 of Nehemiah, anasema aje? Mungu tusamehe dhambi zenye mababa zangu walitenda. I am in this situation. Wana wa Israeli kwa nini waliingia katika Babylon? Daniel akiomba chapter 5 anasema aje, and chapter 9 anasema aje? Anasema ya kwamba nilikuja kujua ya kwamba tuliingia katika Babylon kwa ajili ya dhambi baba zetu walimuasi Mungu, walidisobey Mungu. So wakati walipo disobey Mungu, na unajua Mungu hanaga haraka kuleta judgment yake, akasema aje katika Lamentation chapter 5 inasema aje? Mababa zetu walitenda dhambi and they are no more, na wakakufa. But we as the children, we are suffering the judgment of our fathers.
Waendelea kutenda ukora, tusi watu kwa mitandao, create account ambazo ziko private, watu hawawezi kukuaccess. Remember what the word of God says. Apandacho mwanadamu atakuja kukivuna. Wewe zunguka kwa mitandao, tafutilia video, tusi watu, create picha, laani watu, fanya vituko, ibia watu, danganya watu. Wewe ni agent, hautaki kuambia watu ukweli, umejaza uongo, manipulation. Wacha nikuambie, maandiko yanasema hivi, apandacho mwanadamu. Wewe ni kiongozi, tumekuchagua kama governor, senator, MP, MCA, tumekuchagua kama mbunge, tumekuchagua kama president, umepewa hiyo ofisi kama CS na hautaki kutenda mema, maana wewe ndio uko kwa serikali. Mtu akiongea hivi utamshika, utamfungia, eh? Sawa, utafanya hivyo, but remember what the word of God says. Hakuna neno la Mungu aliongea litapita. Kila neno Mungu aliongea lazima litakuja in fulfillment. Kama Mungu alisema tenda mema, utatendwa mema, litakuja kesho kukufanyikia. Kama neno la Mungu linasema ya kwamba apandacho mwanadamu, aidha ni kizuri ama ni kibaya, apandacho mwanadamu katika roho, katika the spirit, katika the flesh, atakuja kukivuna. Brother, wacha haraka. Wewe panda yale mambo unapanda, na usisahau Lamentation inasema aje? Lamentation inasema hivi, chapter 5 inasema hivi, mababa zetu walitenda dhambi. Kwa hivyo dhambi zote, mambo yote unatenda, jua ya kwamba nyuma yako kuna watoto wako, nyuma yako kuna wajukuu wako, nyuma yako kuna virembe na virembe kweza, na watakuja kubear the judgment ya dhambi zako. Na wewe kuna judgment. Nehemia akamwambia Mungu, nisamehe dhambi za baba zangu. Daniel akiomba akamwambia Mungu, tusamehe dhambi za mababa zetu. Walipo acknowledge, when they acknowledge the position that we are, this suffering that has made us to be in this position, it is because of the sins of our fathers. The Bible says, immediately Mungu akakumbusha Jeremiah, akakumbusha Daniel ya kwamba katika Jeremiah alikuwa ametabiri ya kwamba watakaa wana wa Israeli watakaa katika Babylon 70 years. So Daniel akaelewa, we are in this position, we are suffering, sisi ni watumwa because of the sins that our fathers they did when they rebelled against God. And the Bible says, and they are no more. Hata ukikufa, my brother, wacha kucheka. Hata ukikufa, watoto wako watajajiwa dhambi zako. Ni vizuri uachie watoto mali, lakini ni vizuri uachie watoto Mungu na amani na watoto wako. Start putting your house in order. Make sure ya kwamba wewe na Mungu muko na uhusiano mzuri. So deliverance huonekana wakati unaelewa niko kwa hii position kwa nini. Uko na watoto watano, different fathers. Every father carries an altar. Every father carries an altar. Every father is a priest. Hello? Sasa wewe ni mama, unajiita mama single, single mother, and you are proud to be a single. Maneno unayotamka ni roho. Yalivyo Ezekieli, katika Ezekieli 16 verse number 45 inasema aje? Alivyo mama ndivyo alivyo binti. Sasa wewe jivunie kuwa single. I'm proud to be single. Sina mtu ananipea stress. Ninaenda saluni at my own time. Ninaingia kwangu at my own time. I can go anywhere and I can do all things that men can do, I can also do. Let me tell you something. Maneno unayoyanena. Yesu akasema katika kitabu cha John chapter number 6 verse number 63. Yesu akasema nini? Maneno niliyowanenea ni roho na ni kweli. Neno lote huo unanena linakuwaga roho, na hilo neno ni la ukweli. Kwa hivyo katika ulimwengu unaoitwa ulimwengu wa maneno, hakunaga kitu inaitwa mzaha. Hakuna dictionary. Katika dictionary ya maneno hakunaga neno limeandikwa huko kwa dictionary yao inaitagwa sisi ni neno la mzaha. Mwimbaji mmoja wa dunia akaimba akasema, liaritheru. Aha, si mnajua hiyo wimbo?
Ja, mko na kameme kwenu, si mnasikiaga? Riare itheru. Sasa amecheza na msichana. Sasa wakati msichana amefanyika kuwa serious, anaanza kumwambia ilikuwa mzaha. Katika dictionary ya maneno, kwenye maneno inatokaga, hakuna neno linaitagwa mzaha. Hakuna. Maneno yote ikitoka inakuwaga ikiwa true. Either ulitusiana ni ukweli. Kuna ukweli unabaki hiyo maneno ulitusiana. Kama uliongea ukweli, kuna ukweli unabaki hilo neno. So wacha kucheza na maisha ya watu. We kiongozi, unafanyiwa kiongozi mkubwa na watu, unaanza kuzunguka zunguka dunia ukidanganyaga watu. Then you expect hao watu watakuwa na amani na wewe. Hawatakuwa na amani na wewe. Praise the name of Jesus. So chunga maneno yako. Elewa, niko katika hii position, watu wananikataa kwa ajili niliwadanganya. Watu wanakataa uongozi wangu kwa nini? Nilipanda maneno ya uongo. So wewe kiongozi, panda maneno ya uongo ndani ya mioyo ya watu. Kuna penye mtakutana, ile ulimwengu wao mnakutanaga na wao. Na siku moja watasema, sio wewe tunataka huyu. Wakati watu utakuwa ukiomboleza, wakati utakuwa ukilia juu utalia kwa ajili ya maneno uliyoyapanda. Chunga sana wewe mama, ulianza kusema mama, wewe mama ni single mother. Unaanza kujivunia mimi ni single, najivunia maisha ya kuwa single. Hayo maneno hukuyatoa katika ulimwengu wa rohoni hata ulipookoka. Ile deliverance ulikimbilia ni ufunguliwe katika umaskini, na Mungu alikufungua, lakini you remained to be a single. Alafu tena your daughter ako hapa, amefanyika nani? Single mother. Your son naye amefanyika single father, ni mume wa dada wengi. Kumbe ni maneno mama aliongea kwa mzaha, hakuikanusha. Hayo maneno inakukura. Praise the name of Jesus. Elewa, why am I single? I'm single because kuna maneno mababa zangu walinena, ama kuna maneno ulinena. Hapo ndipo utaanza kuexperience deliverance. Jambo lile lingine nalo ni Psalms 36. Sorry, Psalms 38 verse 18. Psalms 38 verse 18 inasema hivi, I confess my iniquity. I am troubled because of my sins. You see, the psalmist anaelewa kitu moja ya kwamba he is in that position, he is suffering the suffering that he is going through because of the sins that he committed. Some troubles unapitia, some of them they are not even spiritual. Si ati ni utakuja tunakuombea. Some of them ni dhambi ulizozitenda ukiwa kijana, uliokoka, but you never pronounce, you never renounce those words. Praise the name of Jesus. So start confessing your iniquities. Once you have agreed to confess within yourself, you agree that I'm in this trouble because of my sins. Kuna mtu saizi uko na kansa, lakini hiyo kansa si ati ni ugonjwa ilikuja, ni pesa za watu ulikula, na kuna laana za inakujaga na community. Wewe ulikuwa MD, wewe ulikuwa chairman mahali fulani, magonjwa ingine uko nayo na mashida ingine uko nayo. Praise the name of Jesus. Uko nayo because kuna mahali uliingisha mkono ukachukua ukaweka kwa mfuko, na hizo pesa zilikuwa za kununua dawa. So ukakula pesa ya KEMSA, ukahongana kotini na mawakili, ikakunywa maji. Sasa siku ya leo uko na divorce. Siku ya leo uko na cancer. Siku ya leo watoto wako hawaolewi, wanakaa kiboreri boreri, wamekuwa katika madrugs, mavitu zingine, ma confusion zingine zimeingia katika in your life. Failure. Why? Because of the sins that you committed. Psalms 38 verse 18. Inasema aje? Because of the sins that I committed, that's why I'm in trouble. Praise the name of Jesus. The other thing, kama utaenjoy freedom, Is when you will come in a point of repenting sins by confessing them. Luke chapter number 15, verse 18. I will set up and go back to my father and say to him, Father, I have sinned against heaven and against you. That is confession. This is a story of the prodigal son. The prodigal son aliweza kujikuta katika maisha mangumu kwa ajili ya dhambi zenye alitenda. Akafanya nini? Bible inasema ya kwamba akasema, akainuka, akajinenea, nitaamuka, nitaenda kwa baba yangu, nitamuomba msamaha, nimwambie nimekosea baba wa mbinguni na baba wa hapa. That's why I'm suffering. Hiyo ni nini? Repentance. Elewa ni watu wangapi umekosea, kubali hiyo makosa. The prodigal son in Luke 15 verse 18 anakubali dhambi zake, anakubali kuitanishwa na dhambi zake, na anakubali number one, ana acknowledge kuna baba anaitagwa our heavenly father. Number two, ana acknowledge kuna mwingine anaitagwa earthly father. Ana repent kwa heavenly father, ana repent kwa earthly father, ana confess kwa heavenly father, na ana confess kwa earthly father. Alafu tena tunaona nini? Anaporudi kwa baba yake, after asha confess, after asha repent, baba yake anam take in, anamkubali tena. Are we together? Vita zingine hata kanisani unapigwa. Zingine ni wewe ulijifungulia mlango. Ulitamani kwenda kwa madhabahu na hauna capacity ya kukulinda. Hauna anointing. Vocal uko nazo, wewe ni mwimbaji. Uko na vocal, ukishika microphone hivi, uko na vocal, lakini hauna anointing. Sasa ndio huyo, wewe ni mwimbaji. Sasa umejaa vita. Are we together? Wewe ni mhubiri. Vita zingine unapigana nazo kwa huduma is because you are not a pastor, you are an evangelist. You are not an evangelist, you are a teacher. Ulijiita prophet, ulijiita apostle because ulimanage kufungua one church. Lakini the office, the anointing of an apostle, the protection yenye huwa inapeanwa katika that office hauna. Brother, utarumio, utagongwa kona na kona. Vita za huduma utagongwa. Maana mapepo ina question your calling. Inauliza wewe, mabishop tunawajua. Wewe nani alikufanya bishop? Wewe ni watu ulihonga ukampatia milioni 1 akibishop, ukapatia prophet bishop, ukapatia apostle fulani 1 million, akuja kumwagilia mafuta uitwe bishop. Gluttonous. Ile tunaona katika Luke chapter number 15. Mwana mpotevu alikuwa nini? Alikuwa na urafi. Si tu urafi wa mali, mpaka urafi wa majina. Leo tuko na watu anataka, ako na urafi wa kuitwa bishop, ako na urafi wa kuitwa prophet. Na hakuna unabii tuliona ulitabiri ukatendeka, but tunatusumbua Kenya hii na kanisani hii. Mimi ni prophet. Kwa nini ukisimama mahali kama hapa mapepo haitakugonga? Itakugonga. Maana it is questioning your authority. Na maana inajua katika ulimwengu wa kiroho you are not a pastor. Itakugonga brother, itakugonga sister. Finally urainagira mwathani, unaanza kuimba mugithi. Praise the name of Jesus. So learn how to repent your sins and how to confess them. James anasema aje? If there is a brother in your midst na ni mgonjwa, kukuwe na wazee wakuje aconfess dhambi zake. Maana kuna magonjwa mengine hukuja kwa ajili ya dhambi. Kuna magonjwa. Lazarus alikuwa mgonjwa, lakini ugonjwa wake haukuwa umeletwa na dhambi. Yesu alisema aje? He is in this condition so that through his condition Mungu aweze kusifiwa. So there are some sicknesses, some diseases you can be in them because of sin. Baba zako mama yako walitenda dhambi na huko barabarani wakamwasi Mungu, Mungu akagonga hiyo familia na judgment ya magonjwa. Exodus tunaona Mungu akifanya nini? Wana wa Israeli wamekaa katika utumwa. Farao amekataa na wao. Farao amekataa kuachilia. Farao amesema hawatatoka. Tunaona nini? Mungu anajaji Farao na magonjwa. Kuna magonjwa iko katika familia, lakini ilikuja kwa familia, maana kuna ufarao uko katika familia. Mnaambiwa muokoke, kazi yenu ni kutusi mapastors. Kazi yenu ni kupiga wazee wa kanisa. Kazi yenu ni kupiga injili. Lazima magonjwa fulani italilisiwa. Kuna magonjwa huwa inakuja katika familia, kama yenye ilikuja katika familia ya Farao kwa ajili ya kutomtii Mungu, kujifanya yeye ni sugu. Wewe jifanye wewe ni mafia, maana uko na pesa. Tunakuhubiria injili, hutaki kuokoka, maana una drive V8 na pasta mwenye anakuhubiria anaenda na bodaboda, anaenda na mguu, hana hata suti mzuri, hana hata kiatu mzuri, hana. Unampima. Kwa nini magonjwa haitakukuta? Itakukuta. Hebu jiulize, haya magonjwa niko nayo ni dhambi imeileta ama ni ya kumtukuza Mungu? Bwana asifiwe. Hata Yesu alipokuwa anaponya watu, ameponya kipofu mmoja. Watu wameenda kwa Yesu, wamemuuliza ni mama yake alitenda dhambi na baba yake ndio walitenda dhambi, so that huyu akuwe katika hii condition. Kuna condition tunaweza kuwa ndani yake, condition za kukosa kazi. Mungu anakupea kazi, unakuwa mwizi wa fungu la kumi, unajifanya mjanja, uko na maufunuo, demonic teachings. Ati tithe inafaa kukuliwa barabarani, tithe inafaa, na maandiko inasema tithe iletwe katika nyumba ya Bwana. Tithe haipai kupeanwa katika children home. Tithe si yako ya kukula. Tithe ilikuwa inaletwa katika nyumba ya Mungu, ikiwa njia moja ya Mungu kufund ama kushibisha makuhani. Sasa wewe ulichukua pesa yako ukapeleka kwa children home. It is good, you did good, but you gave in a wrong way to the wrong place. Sijui kama mnanielewa. Sasa uko hapo unataka Mungu akupatie financial breakthrough. Financial breakthrough yote kama Mungu atakupea, lazima Mungu atakuwa pateka wa hizo pesa. Kila mtu sasa nikisema nani anataka financial breakthrough, nyinyi wote na Kenya mzima na dunia mzima lazima mtainua mkono. But my question is, Mungu akikuongezea, ulikuwa unapewa mshahara wa 20,000, Mungu akuongezea izifike 40. Kuna portion ya Mungu hapo? Pesa zote Mungu hukupea, kuna portion yake hapo. Chochote Mungu amekupea, God is an investor. If God will give you favor, he has invested something hapo na anataka kuona. He is a shareholder ya hiyo favor yako. Favor katika masomo, masomo yenye Mungu amekupatia. Wewe ni wakili, wewe ni daktari. Hiyo masomo Mungu alikupea, hiyo grace Mungu alikupea, anashare hapo. How many people, wewe ni daktari, ni watu wangapi wewe unatengenezaga unasema usilipe chochote, nitakusimamilia. Wewe ni askari, ni watu wangapi unasemaga hadi najua uko na makosa lakini nimekusamehea? Ama kazi yako ni kukimbishana na hongo, hongo, hongo kila wakati. Are you getting my point? So you can find yourself in a situation you are struggling because baba yako, today you are a single because baba yako alidanganya msichana wenyewe akamtia mimba akatoroka. Kwa nini na wewe hautakaa single ulee watoto wako single? Kwa nini hautaletewa wajukuu ambao hata hujui mababa zao wako wapi? Are we together? Praise the name of Jesus. Kwa nini kanisa liko in this position ya usherati? Hakuna maandiko from Genesis to Revelation ati maandiko inasema that thou shall be anointed to teach sex in church. When a pastor stands here anaanza kufundisha mafundisho ya sex na kuna wamama hapo hawajaolewa, Kuna wadugu wengine hawajaolewa. Kwa nini hawataenda kuexercise chenye wamefundishwa? Hapo immorality inaingia. Zingine ni vifungo, sexual soul ties. Ulilala na watu kadhaa kadhaa, ulifanya masturbation na video, ulifanya masturbation na mashini, alafu tena sasa hapa umeolewa na umeingia katika hicho kifungo cha kuwa single because you did masturbation. Are we together? Unapokuja kuokoka, kuna ile forgiveness of instant sin, ile dhambi ya roho, lakini dhambi ya matendo hiyo lazima utaiconfess. Enda mbele za Mungu, mwambie nimeelewa ya kwamba mimi ni single na nimeendelea kuchelewa na kuolewa, nimeendelea kuchelewa na kuoa, maana mimi ni mke wa watu wengi. The Bible says he that is yoked with a harlot become one body, one spirit, one soul. A harlot does not mean kahaba mwenye anatembea tembea town. Usidanganyike. A harlot inamaanisha ya kwamba the boyfriend mwenye ulilala na yeye, the girlfriend mwenye ulilala na yeye, even before you are born again, you became one spirit, you became one soul, you became one body. So kama utafunguliwa katika sexual soul tie, Yesu akakuta mama mmoja amefungwa na maroho ya sexual soul ties. Alikuwa anaitwa the Samaritan woman. Akamwambia aje, even the husband that you have now, he is not your husband. You have been having 5 husbands there before. So if, in another word, Yesu alikuwa anaambia huyu mama, kama utataka kufunguliwa katika hichi kifungo cha usherati, cha kuwa na multiple sexual partners, lazima ukubali to divorce all those husbands. You renounce them. Na hapo utafunguliwa. Siku ya leo umekaa hapa kanisani. Siku ya leo mwingine anisikia za kutoka Facebook, YouTube and TikTok, hata kwa TV. Na umekuwa unasema you are born again, lakini kuna watu huwa una have sex na wao in your salvation. Every time una have sex na mtu, huyo mtu mnafanyikaga one spirit, one soul, one body, hata kama mtatumia condom. Soul ilifanya kazi mahali. Mili kuna mahali iliguzana, mkajifunga na vifungo vya mwili, mkajifunga na vifungo vya maneno. Wengine we ni single mpaka wa leo, maana kuna maneno ulionena na ukasema ya kwamba sitakaiolewa na mtu mwingine. Baby usiolewe na mtu mwingine, sitakaiolewa na mtu mwingine. Alafu tena mkakuja mkaachana. Sasa hizo vifungo za maneno hujaikanusha. Unanisikia ukiwa Amerika, ukiwa Canada, ukiwa Australia, so that uweze kupata papers za kukaa katika hiyo nchi. Ulisema wewe ni lesbian, ulisema wewe una support LGBTQ, na hapo ukaenda mikutano yao, ukafanya sherehe na hizo madhabahu, ukashangilia kwa hizo madhabahu, mkapigwa picha. Sasa ukapokea makaratasi. Makaratasi ulipewa, lakini jua ya kwamba uko katika hiyo nchi, hata kama utapata pesa legally katika ulimwengu wa kiroho uko na accusation, umeshtakiwa na mapepo ya LGBTQ. Kama sio hiyo madhabahu hauwezi survive. Kwa nini utakosa kuolewa? Kwa nini watu wakienda Amerika, wakienda UK, wakienda Australia, wakienda Canada, most of them huwa wanapoteza ndoa. Wanaolewa na huyu, anaolewa huyu, anatupa mke wake, anapata mke mwingine, anatupa mume wake, anapata mume mwingine. Because yale madhabahu uliyopitia, yale madhabahu iliyokusaidia kukaa hapo. Wacha udanganyifu ati hata Abraham alidanganya na akakaa nchi ya wenyewe. Abraham hakusema yeye ana support LGBTQ na bado kulikuwa na homosexuality. Kuna utofauti wa dhambi. Are we together? You need to be serious with salvation. Kama ulisema mimi ni lesbian, mimi ni homosexual, mimi ni biosex, hayo maroho lazima yatakutafuta, watakutafuta wewe. Na tulisoma aje Katika Lamentation, dhambi zote huwa tunatenda, mema yote huwa tunatenda, yanafikia mpaka watoto wetu. Tukitenda mema, Mungu lazima atalipa watoto wetu na mema. Tukitenda maovu, lazima watoto wetu watasuffer judgment ya dhambi zetu. Sasa uko UK umejenga nyumba ya ghorofa, watoto wako watakuwa mikora, watakuwa magay, malesbian. Hakuna atakuwa nasikia roho ya ndoa. Wewe mwenyewe hayo mapepo haitakupea haki, maana ulisema mimi ni biosex, nalalaga na wanaume, nalala na wanawake at the same time. Hakuna siku hiyo maroho itakubali roho inayoitwa ndoa ikuje ikae ndani ya maisha yako. Pesa utapata, lakini I'm telling you, your generation will suffer. Your generation will cry. Your generation, milango ingine itabidi umwambie Mungu, acha tusikizane Mungu, nimetambua nilifanya dhambi. Na sasa Mungu, maandiko inasema aje? Mwizi akishikwa analipishwa mara ngapi? Mara 7. Kwingine sio sadaka ya 5,000, 10,000 utatoa. Kwingine utamwambia Mungu, nitafanya kazi, faida yangu ya kazi yangu ya miezi 5, Mungu, yote itakuwa inaenda kwa nyumba yako mpaka hii hukumu iondoe. Yes. Wengine mumeiba pesa za umma. Umenunua mashamba, Kenya yote ni yako, na kuna accusation ya umma, hii ilikuwa ya umma. So that hizo legal accusations za mapepo zitoke kwako. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa nani katika siku ya Yesu? Alikuwa tax collector. What happened? The Bible says so that aweze kufunguliwa katika kifungo cha guilty ya kukula pesa ya umma, alifanya nini? Alichukua pesa zake akazileta kwa Yesu. Yesu akamwambia nini? Chukua hizi pesa, patia maskini. Aliporudisha part of his money kwa umma, the guiltiness yenye ilikuwa ndani yake ikamwisha, akafunguliwa. Kuna vitu zitakubidi ugharimike. Hiyo gari unajua ni ya sponsor. Kuna vitu lazima utagharimika, useme hii ninaipeleka kwa Mungu nikiwa na uchungu iende, so that my generation ifunguliwe. Stop living a life of yourself. Live a life that utaacha legacy even to your generation. The children of Israel, they never suffered because their father Abraham was a faithful man to God. Na Mungu akamwambia, hii nchi unaona haina watu. Because of my relationship na wewe mzuri, your children watakaa hapa. Watoto wako watakaa hapa. Nitawapatia utajiri wote wa dunia. Sasa wewe unasema you are born again. You are hustling, bado unavunja madhabahu ya kuhustle, unazaa watoto bado wanavunja madhabahu, the same same madhabahu ya kuhustle. Kwingine itakugharimu utoe na utoe na uchungu na machozi. Utoe na utoe na uchungu. Those things that you call dear. Hello? Vitu zingine ulete kwa madhabahu, umwambie Mungu, kwa kweli mimi ninaakuziwa na society. Hii nyumba yangu ninaakuziwa, mapepo inajua hii nyumba sio yangu legally, niko na uongo niliweka. Huyu mke sio wangu legally, ni mke wa mtu niliiba, ni mume wa mtu niliiba. Hizi pesa si zangu legally, kuna ukora fulani nilifanya. Mungu, nimekuja kwako unisamehe na nimekuja kuconfess. You need to have a man of God that you unaweza enda kwake uconfess, umwambie man of God, nimekuja. Hii simu sikupata genuinely, kuna ukora nilifanya nikapata hii simu. Naomba uniombee msamaha na utakaso niweze kufunguliwa, na utoe vitu za dhamana katika madhabahu ya Mungu. Praise the name of Jesus. Jambo hilo lingine nalo ni Romans chapter 10 verse 9. Inasemaje? That if you confess with your mouth, repentance, confession, hakuna kuconfess ya moyo.
Ulisema ukaenda kwa koti, ukasema so that upewe documents za kukaa katika hiyo nchi. Ulikaa, mawakili na majaji walikaa mbele zako, ukawaambia mimi ni lesbian, mimi ni gay, mimi ni shoga. Ukapewa papers. Kuna watu uliconfess kwao. Lazima na wewe utimize Romans chapter 10 verse 9. Uende kwa mtu wa Mungu umwambie, man of God, nimekuja kuconfess. Nilipata PR yangu kwa kusema mimi I support LGBTQ. Nilipata makaratasi yangu ya kukaa UK, nilipata makaratasi yangu ya kukaa Sweden, nilipata hii kwa ajili ya kuconfess. Sasa deliverance ingine utai experience in your life when you will accept to confess. Kama uta experience the totality of deliverance, praise the name of Jesus, ni utakapotimiza Romans 10 chapter 5, Romans 10 chapter 6, Romans 10 verse 9. Confess with your mouth. Praise the name of Jesus. Repentance will break the cords of bondage and release you to God's purpose in your life. When you are under bondage, when you repent that sin, when you confess that sin, you renounce that sin, you confess that sin to God and to his servant, utafunguliwa. Na ukishafunguliwa, repentance will usher you in freedom, na utaanza kumtumikia Mungu kwa freedom. Wewe ni bishop, lakini unajua ukifungua hiyo kanisa, kuna kanisa ulitoka na mkaachana na vita. Wewe ni apostle, wewe ni prophet, hata ulienda ukaregister Sheria House kupitia ukora, kuna watu ulidanganya pesa, ukahongana registration yako itoke. Sasa unashindwa, kwa nini sipenyi katika ulimwengu wa kiroho mahali fulani? Huduma yangu kwa nini haipenyi? It is because iko na accusation. All founders wa makanisa, chunguza kanisa langu liko na accusation. Did I accept to go the normal process ya registration ya kanisa? Nilienda all the vettings. And I thank God because of the registration ya siku ya leo. Hauwezi honga registrar, anakupeleka all the process. Na wale mapasta wataanza kupata the new registration. Maana wataenda katika ile process mzuri, hawatakuwa na accusation. Lakini wale wako na ile akipata hiyo registration aliendaenda hivi hivi, accusations zitagonga hizo ministry zenu. That's why utakuta uko na maskando, scandal after scandal, scandal za wamama, scandal za wazee, scandal za pesa, scandal, vita na hawa na mabishop. Kwa nini? Hiyo kanisa ukifungua, one, au kusikia Mungu, ulifungua maana uliteswa mahali fulani, ulikataa kulipa gharama fulani. Elisha, so that he may become a prophet, aweze kuchukua manto ya kuprofesai na kama nabii, alipitishwa mitihani kadhaa, mateso. Anaambiwa na Elijah, ninaenda Gilgali, naenda Yerusalemu, naenda wapi? Rudi. Anasema no. Akakubali kulipa gharama, na yeye wakati alilipa gharama na mtihani ukaisha, akaambiwa na Elijah, utakapokuwa ukiona nikipaa uchukue my mantle. Watu wengine hata hawana mantle. You don't have clean fatherhood. Baba unasemaga ni wa kiroho, ni wa kulipwa, haukukaa chini yake akakupasta. Ni bishop tu uliokota na huko, maana he is famous katika nchi ya Kenya. He is famous, ako Nigeria, ukamuokota. Kwa hivyo utumishi wako hauna, uko na dosari, hauna fatherhood. Samuel, so that he may become a prophet, aliserve nani? Aliserve Eli, hata kama Eli alikuwa ni mkora na ni mbaya. He served him faithfully mpaka akachukua mantle. Angalia Ruth, aliserve Naomi. There were so many opportunities za Ruth kuachana na Naomi, but she served her faithfully mpaka akachukua mantle ya kuwa a successful woman, a business woman, akaolewa na the most billionaire man wa hizo siku, Boaz. Angalia mtu anaitwa nani? Moses. Alisaviwa na nani? Na Joshua.
Mpaka maandiko ikaandikwa ya kwamba Joshua the minister of the man of God. Wewe ni minister gani umeserve? Ama ulipelekwa hiyo kanisa ukaanza vituko, ukaanza to serve, to be called a minister of a man of God. Kwingine hautalipwa. Yes. Angalia Elisha, alikuwa anabeba mpaka mafi ya Elijah. Elijah anapupu hapa, anakuja anachukua, anaitupa. Serving the man of God. So for you to enjoy freedom even in your ministry, lazima upite hizi classes zote. Have you served? Kuna mtu alikunywa maji yako, kuna mtu uliosha mikono, kuna mtu ulipanguzia viatu, kuna mtu ulibeba mkopa wake. Your servanthood iko na question ama iko na kuserve. Sons of Sceva wakaambiwa aje, Paul tunamjua, Yesu tunamjua, Apollo tunamjua, nyinyi ni na kina nani? They were questioning the authority. Wanatumia authority gani? Ni nani mumeserve? Yesu akaambia Peter, follow me and I will make you to be a fisher of men. Some of you, it's because you went to Bible school. Sasa unafikiria because ulienda Bible school, ukaomba maombi after kutoka Bible school ukaenda mlimani, unakuja kufungua kanisa because you are good in writing, you can write a book. Hiyo kitabu kuna watu uliserve wakarelease hiyo grace ya kuandika vitabu. That's why unakuta watu wengi, watumishi wengi wako na vitabu mingi na hazina impact. Vitabu mingi unazisoma unasikia hii hata presence ya Mungu haiko. Hii hata roho wa Mungu mwenyewe hayuko. Ni knowledge of men that has no anointing. I was not to go to that direction. But ask yourself, hichi kitabu ninachoandika, nime-encounter na Mungu na akanipea deliverance. Praise the name of Jesus. The other thing nitamaliza nayo ni for you to experience, for you to encounter with deliverance, lazima ujifundishe kitu moja. One, forgiving yourself and forgiving those who opened the door for the bondage you entered in your life. Let me repeat it again. For you to be delivered, for your deliverance to be successful. Deliverance si kuangusha watu hapa, mapepo inatolewa leo, kesho tena inarusha gumi, tena kesho tunaipatia microphone. Let me tell you something. Katika hii kanisa, na munisikie nyinyi viongozi mko hapa. Hii kanisa wakati tunafanya deliverance, nisikaiona mnachukua microphone hivi ati mnapelekea mapepo iongee. Hakuna mahali tulimake a deal na Mungu ati ni microphone yangu I will share with the demons. Hizo ni sarakasi. Hapa katika hii kanisa msikai pea mapepo ni microphone. Never give a room kwa mapepo na kuwapatia microphone. Praise the name of Jesus. So for you to be delivered, for you to be delivered successfully, learn to forgive yourself. Deliverance huanza na wewe kujisamehea. Ni mimi nilichukua hii miguu yangu nikaenda kwa rojini. Ni mimi nilichukua hii tumbo yangu nikaenda nikakula nyama zilizochinjwa kwa miungu mingine. Ni mimi nilichukua hii miguu yangu nikatumia pesa zangu nikafund hiyo abortion. Ni mimi nilifanya. Ujisamehe. Deliverance huanza wewe unajisamehe. Praise the name of Jesus. Ukishajisamehe unafunguliwa. Dhamiri yako inainuka, dhamiri yako inakuwa safi, dhamiri ni conscience. Number 2, unakubali kusamehea wenye walikuingisha katika hii bondage. Wewe ni single mother. Samehea huyo mume aliyekuzalisha na akakutoroka. Msamehe. Maana Matthew chapter 6 verse 12. Matthew chapter 6 verse number 12 inasema aje? Yesu akifundisha about prayer anasema aje? And forgive us our debt as we forgive our debtors. Can I tell you something? Kama utaingia mbinguni Kama utaingia mbinguni, mbinguni tunaingiaga kwa ajili ya kusamehewa dhambi. Na wewe lazima ukisamehewa ulipe hapa hapa duniani, ujifundishe kusamehea wale wengine. Yesu akasema, mnapoomba Baba yetu wa mbinguni, tusamehe dhambi zetu kama tunavyosamehea waliotuzalisha, kama tunavyosamehea waliotuingisha katika, waliotunyang'anya pesa, kama tunavyosamehe waliotupeleka kwa washirikina, kama tunavyosamehe walioongea mabaya yetu, kama tunavyosamehe waliotuimbia. Hapo ndipo utaanza ukijifundisha kujisamehea, uingie stage 2 ya forgiveness, kusamehea hao, unaanza guiltiness inakuondoka, maisha yako inakuwa masafi. Kama wewe ni judge, ambia Mungu nisamehe, kuna watu nilifunga kwa ajili nilipewa pesa. Kuna watu wako prison kwa ajili mtu fulani alipewa pesa, askari fulani alipewa pesa akaandika wrong statement ya uongo. Witnesses, watu wakatafutwa, wakaitwa mashahidi, wakapewa 20,000 20,000. 1 million, we are witnesses. He murdered, he killed. Yes, alitutusi, alifanya hivi. Alafu, because you witnessed, false witness. Na maandiko yanasema aje? Do not testify to false witness. Do never become a false witness. Bwana asifiwe. Unaposamehea wenye walikutenda maovu, unawasamehea and unamaliza hizo story, unaanza kuenjoy freedom. Luke chapter 11 verse 4. And forgive us our sins, for we also forgive everyone who is debt to us. And do not lead us into temptation, but deliver us from the evil one. Kuna mahali panaitagwa the place of the evil one. Mahali pa the evil one, hapo ukiingishwa. Job aliweza kuelewa. Alisema yale mambo niliyoogopa ndiyo yaliyonikuta. A place of evil one. Ukiingishwa katika a place of evil one, my brother, my sister, you will suffer. Zechariah chapter 3. There was a man anaitwa Joshua the priest, not Joshua the son of Nun. Huyu Joshua alikuwa pastor, alikuwa kuhani. Lakini maandiko yanasema aje? Manguo yake yalikuwa na uchafu. The accuser alikuwa hapo usiku na mchana akumuaccuse. Maana utumishi wake ulikuwa na udosari. So akaingishwa katika the place of the evil one. Katika the place of the evil one, hapo pastor ndipo huo unasuffer. Mahangaiko inakupata. Kuna sadaka za watu ulichukua ukawadanganya, Bwana ameniambia tuvunje madhabahu fulani, na ameniambia mtoe 8,000, 6,000, 20,000. Bwana ameniambia mumpatie gari ya mashamba. Ukadanganya watu. Wacha nikwambie my brother, utumishi wako lazima utapelekwa mahali pale, the place of the evil one. Yesu akaomba, akafundisha maombi haya akasema, tuombe tusiweze the evil one asipate legal ground ya kutuaccuse. Forgiving is covering all those sins. Unaposamehe huwa unafunika hizo dhambi zote ambazo ulikuwa umetenda. Tunaelewana? Unapoamua kusameheana huwa unakava hizo vinonda zote, unazimwagilia mafuta, unaanza kupona. Forgiving is covering of all those sins with the mercies of God. Unapoamua kusamehea watu, huruma za Mungu zinaonekanaga juu yako na juu ya hao watu waliokutenda maovu. Na forgiveness huwa ina wipe away all bad memories umekuwa nazo, tortures ulipitia, abuse ulizopitia. When you decide to forgive others, that forgiveness huwa ina wipe away all those bitterness, anger, regret. Oh, name it. Wewe unajua zenye zimekufanya ukuwe mtumwa, name them. And confessing remove the consequences of a sinful act. When you confess, na una let go.
Zile consequences huwa zinafuatana na kuleta judgment ya hiyo dhambi huwa zinaondolewa. Praise the name of Jesus. Huyu mama akaenda akamwambia Yesu, mimi nimekuwa maraya, nimekuwa ninaibia watu. Akachukua mafuta akamuosha Yesu miguu, akachukua nywele akampanguza. Yesu alimwambia aje? Go, your sins are forgiven. So no more accusation. Any judgment that comes that follow the sins, because every sin that you commit, there is a judgment behind it. Are we together? Any kind of a sin, small or big, whatever the sin it might be. Maongo ya uongo ya kujiondoa kwa ngoli, there is a judgment behind that sin. So when you confess your sins, the consequences zenye huwa zinaambatana na kukuja kuleta judgment katika hiyo dhambi yako zinafanya nini? Zinaondolewa na unaishi a freedom man. That's why Yesu alisema ya kwamba he that the Son of Man will set free, he will enjoy freedom and he will be free indeed. I want to close with this testimony. You remember there was a time the 10 lepers walikuja kwa Yesu. Wote walikuwa wagonjwa ukoma. But one man, wote walipoponywa, one man decided to come back to Jesus and to say a simple word, "Thank you for healing me." What did Jesus add in the life of that man? Alimwambia, "Go and you have been made whole." That word to be made whole inamaanisha ya kwamba kama wote ukoma ulikuwa umekula hizi vidole zao zote, Yesu alimuongezea. Whatever, chochote, hasara yote alikuwa amepitia katika hayo magonjwa. You remember this woman alikuwa na ugonjwa wa bleeding. Anasema anje alienda to all herbalist, hakuna mahali hakutafuta msaada na hakupata. So alienda hasara. But when Jesus touched this man ambaye alikuwa na ukoma, and when also Jesus touched this woman mwenye alikuwa na issue of bleeding, waliweza kuenjoy nini? Wholeness. That word whole, it means restoration. So everything or anything walipoteza katika that time, walikuwa katika hiyo makosa, katika hiyo magonjwa, they were restored. I want to pray with you today. But before I pray for you, you might be maybe in our midst, watching us online, here in the church, and you have not received Jesus Christ as your personal Savior. I want you to say this prayer after me. Lord Jesus, today I choose to receive you as my Lord, as my Savior. So, dear Jesus, I ask you that you may forgive me my sins and redeem me in your mercy and with your blood. Wipe away all my sins and write my name in the book of life. And I receive you, Jesus, as my Lord and my Savior. Amen. I speak blessings upon you that has received Jesus. May God bless you. May God give you a fruitful life through your salvation. In Jesus' name. Amen. Wewe mwingine uko na mashida na ungetaka Bwana akufungue. Na ungetaka Mungu akufungue. Father, in Jesus' name. Kuna huyu mtu ananisikiza, bitterness ndio inamkura, homosexuality, lesbianism inamkura, guiltiness ya wizi inamkura, guiltiness ya mambo fulani inamkura, guiltiness of abortion inamkura. I pray that you may forgive them and wipe away all their sins, and through forgiveness cover them with your grace inayoitwa mercy, and let them start experiencing your freedom and restoration in their lives, in Jesus' name. And let every believer say amen. Every Friday, every Wednesday tunakuwaga na deliverance hapa. So next week tutakuwa na deliverance na tutafanya renouncing hizo mambo zote. Then from there nitawa anoint na mtafunguliwa. May God bless you. May God do you good. If you want to support us with your sadaka zako, utaleta sadaka zako hapo kwa madhabahu haya. Na wenye mko katika online, if huwa unabarikiwa na mahubiri yetu na Na teaching zetu, na ungetaka kusupport kanisa kama hili na mali yako na pesa zako, katika telecast yako kuna namba ya M-Pesa iko hapo, kuna paybill ya kanisa iko hapo, itasoma God's Able Divine Church, na kuna M-Pesa hapo itasoma Apostle Samuel. If you want, kama ni sadaka za kusupport madhabahu haya, utuandikie ujumbe, utuambie hizo ni sadaka zangu za kusupport madhabahu ya Mungu ambayo iko mahali hapa Mebli. Tuko katika maeneo inaitwa Mebli, watu wa online, tuko katika maeneo inaitwa Mebli. Mebli is in Ruiru constituency. Unayetoka upande wa OJ, upande wa Kamiti, Ruiru Town, upande wa Kahawa West. Ukifika pale kuna roundabout. Hautapanda na hiyo ya kwenda OJ, utateremuka hivi upande wa kwenda bypass. Utapita petrol station inaitagwa Heroes Mebli. Then kuna another petrol station inaitwa Rubis. Huyo ni mtu mwenye anatoka Kahawa West, Marurui, hiyo maeria yote unashukishwa Rubis. Ukiwa hapo Rubis, utavuka the other side, utaona nyumba mrefu imeandikwa Gallery Apartment. Na mkono wa kushoto next to that building panauzwa mbao. Utaangalia utaona bana yetu mahali hapo. Wewe unatoka upande wa Thika Road. Hiyo ni kusema unatoka Thika, unatoka town. Hii Thika Road yote unashukishwa pale Kamakis bypass. Unapanda this side, unachukua tuktuk ama bodaboda ama unakuja na gari yako. Unapita Magunas supermarket kubwa iko hapo. The next stage ni Rubis petrol station. Ingia tu huo mkono unaendeshea gari nayo, utaona tu kanisa kibao hapo barabarani, na utaona hapo tu tunaitwa God's Able Divine Church. Huwa tuna msemo mmoja katika God's Able, huwa tunasema ya kwamba it is a place where everyone and everybody is somebody, and dwelling in his presence is our lifestyle. God bless you until we meet again in God's presence. Shalom.